Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku ya Jumatano. Mshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya sifa, ibada ya kuabudu, lakini pia uimbaji. Amen. Pata ujumbe mmoja mzito sana kutoka katika Rejoice. Tujikusanyie nguvu jamani. Tujikusanyie nguvu. Nasema tujikusanyie nguvu kwa kusoma neno. Tujikusanyie nguvu kwa kuomba. Tujikusanyie nguvu kwa kutoa kwa hiari. Na akasimama tena mzee wa zama akasema, jamani tutoe. Amen. Sasa mama akasema, yani wewe mwambie tu Mungu akupe hela. Ni kweli unaweza kumwambia Mungu akupe hela, lakini lazima Mungu ageuke angalie. Kwa sababu hawa waliopata wokovu wa bure si kwamba walipata tu hivi hivi. Kuna vitu walivifanya mpaka vikamgusa Mungu tena mbinguni. Yaani Biblia inasema wengine, yani sala zikasikika na sadaka zao zikaonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukimwambia Mungu akupe hela, hela anazo, hela unazo mwenyewe. Yaani cha msingi tu kwamba umefuata kanuni na masharti ya kuzipata hizo hela. Mungu akiangalia kwamba unayo hiyo haki, anakupa tu macho ya kuziona hizo hela. Yaani hela zipo lakini huzioni. Yaani macho yako hayaoni hizo hela wapi zilipo, au unazichukuaje hapo zilipo. Kitakacho kufanya uzione ni kanuni na masharti. Ukiyazingatia alafu kimwambia Mungu naomba hela, Mungu anafungua macho yako, pap, unaziona hela. Kama utazifuata kidodi, yeye anajua. Kama utazifuata mikumi, yeye anajua. Kama atakuletea hapo hapo ulipo, yeye anajua. Lakini lazima macho yako yatiwe nuru kwanza, na yanatiwa nuru kwa maombi ambayo yamefuata kanuni na masharti. Sema amina kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Rejoice mmeimba wenyewe hapa kwamba tujikusanyie nguvu. Yaani nguvu mojawapo ya kumwambia Mungu nipe kitu fulani na akakupa ni kusoma neno, ni kuomba, ni kutoa, ni kutenda mema. Si ndivyo mlivyoimba? Na Biblia inakwambia hivyo, wewe kama unataka kupewa kiasi cha kujaza ghala na kushinda, wape watu vitu ili na wewe upewe kiasi cha kushindilia tena na kufanyaje na kumwagika. Lakini wewe mbaili, alafu namwambia Mungu naomba nipe. Mungu hawapagi mabaili vitu, anawapa watoaji vitu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima uwe na nguvu ya utoaji ili uweze kupewa. Lazima uwe na nguvu ya kuomba ili ukiomba uweze kusikiwa. Lazima uwe na nguvu ya neno. Yaani lazima uwe na nguvu ya neno ili ujue unaomba ombaje na kwa kanuni gani. Si unanielewa vizuri? Hebu mpe Yesu makofi kama umenielewa. Hiyo ni salamu, hiyo ni salamu. Hebu sasa twende tukafanye, tukajifunze mbele za Mungu. Naomba Mungu atupe namna ya kujifunza kusivyokuwa kwa kawaida. Amen. Amen. Kwanza nimshukuru Mungu sana kwa maombi ambayo tunaendelea kuyafanya ya imani, maombi ya kutamka, maombi ya kuamuru, maombi ya kinabii. Yaani Mungu ametuokoa na mambo mengi mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Leo mwanangu mmoja akanipigia simu. Yaani huo ushuhuda alionipa, Nilikuwa huko katikati ya soko huko, nilikuwa katikati ya watu, lakini nilishindwa kuvumilia. Nilikuta napiga haleluya ya nguvu. Yaani nikasema haleluya Yesu. Nilikuwa naangalia sasa. Baadaye ndio najua kumbe niko katikati ya watu, nilifikiri niko ofisini. Haleluya. Yaani mtoto amemeza msumari. Yaani amemeza nini? Msumari, yani kameza kabisa. Ila Bwana alibarikiwe. Lakini Mungu wa alivyo, yani wamehangaika, wamehangaika, ameenda hospitali, kimbia kule, anamueleza daktari. Daktari amekaa hivi kama dakika kadhaa. Anajiuliza hivi. Yeye mwenyewe anajua alichokiwaza, lakini mimi nashuhudiwa kwamba alichokuwa nakiwaza, alijiuliza swali, hivi huyu mtoto amemeza msumari alafu halii, yani aonyeshi kabisa, yani apate maumivu. Unanielewa? Kwa hiyo akakaa akafikiri, ufahamu ukamjia, akamwambia yule huyu nani, nafikiri Chacha mnamjua eh? Chacha huyu. Akamwambia, sasa bwana, yani mshukuru Mungu sana. Mshukuru Mungu sana. Daktari anaongea kwa sababu Mungu amehusika kwa asilimia zote, amemeza ule msumari, haukwenda tofauti na njia ya chakula. Yani vile alivyomeza ikaenda na njia ya chakula mpaka hapo msumari ulipo, uko kwenye njia ya chakula, kwa sababu ungelikuwa umepita kinyume usingekuwa na mtoto mpaka sasa hivi. Kwa hiyo akamwambia, kwa amani hiyo hiyo baki na hiyo amani. Wewe nenda kampe tu chakula mtoto, vyakula laini laini na nini, itafika tu wakati msumari utafanyaje? Hivi utumbo unaujua? Mwe kuona hata picha tu jinsi ulivyo, eh? Alafu msumari unapita huko hivyo bila kukwangua, bila kufanya nini bana. Siku ya nne ndo msumari unatoka. Yaani leo ndo msumari umetoka, ndo anaambia baba, nimeona mambo ya ajabu. Sasa sijui alikuwa anamhadisia nani. Akasema yani kule mchungaji alikemeaga roho za mauti watoto nini na nini. Yani ndio ikabidi anipigie. Huu ni muujiza wa ajabu. Sema amina. Alafu amerudi mtoto anamwambia hivi, baba, sisi tunamwamini Mungu. Mtoto mdogo, sijui miaka mingapi yule. Hivi sisi tunamwamini Mungu. Akamwambia wewe nipe chakula kingi nile, msumari utatoka. Akasema huyu, yani akasema huyu ndio Mungu. Yani yale maneno yule mtoto akasema huyu ni Mungu anasema na mimi. Daktari amemwambia mpe chakula kilaini, mtoto akamwambia nipe chakula kingi nile, msumari utoka. Naye kamsongea ugali wa nguvu. Msumari umetoka. Yani bila hata damu. Haujakuangua sehemu yoyote katika utumbo wake, kuanzia kwenye koo mpaka ulipotoka. Miracles. Hiyo ni muujiza wa Mungu. Hebu mshangilie basi kwa kumtukuza Mungu. Tosha katarabata koto. Rishe kataramosokota. Yaani Mungu ni Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Yaani usione kwamba huyu Mungu uliye naye ni Mungu wa utani. Amen. Fika mahali fanya maamuzi kwamba Mungu, wewe ni mwanzo wangu, wewe ni mwisho wangu. Basi sina agenda nyingine zaidi ya wewe. Yaani utakapofikia hapo ndo utaona Mungu ni nani. Yaani ndio utafaidi. Kama ni wokovu ndo unaufaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi 121 mstari wa kwanza. Taendelea pale, sijui nitafika wa 8, sijui wangapi. Lakini Biblia inasema hivi: nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Akajijibu mwenyewe swali. Akasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Alikaa akatafakari akasema, Bwana ndiye aliyezifanya mbingu na nchi, nami nitainua macho yangu nimtazame yeye aliyezifanya mbingu na nchi, yeye ambaye ni mwanzo, yeye ambaye ni mwisho, yeye ambaye chochote nachokifanya katika maisha haya hapa duniani, yeye ndo mwanzo, yeye ndo mwisho. Chochote unachotaka, yani iwe ni biashara nzuri, iwe ni watoto watulie, iwe ni ndoa, iwe na amani, iwe ni nini, yeye ndo mwanzo na mwisho. Akasema nitainua macho yangu nimtazame yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Akasema yeye aliyezifanya mbingu na nchi huwa hauachi mguu hawezi kuacha mguu wako ukasogezwa. Asiyeuacha mguu wako usogezwe, huyo ndo unatakiwa uinue macho yako mtazame yeye, ambaye hawezi kuacha mguu wako ukasogezwa, wala asinzii, au anakulinda usiku na mchana. Naam, akasema hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, yeye aliye mlinzi wa watoto walionikiri mimi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye aliye mlinzi wangu, yeye aliyeniokoa, hata sinzia wala hata lala usingizi. Naam, ataniokoa, ataniponya, yani mguu wangu hautasogezwa ukakanyaga msumari, mguu wangu hautasogezwa ukakanyaga waya, mguu wangu hautasogezwa ukakanyaga nguvu za giza. Mguu wangu utalindwa na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Anasema Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wako, mkono wako wa kuume. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako na mabaya yote. Unajisikiaje fahari kama kweli unaye Yesu? Kama kweli unamtegemea kwa asilimia zote, unajisikiaje fahari kwa hizi ahadi ambazo yeye amezitoa kwa kwetu sisi? Atatulinda nafsi zetu ili zisidanganyike. Nafsi huwa zinadanganyika. Kuna roho ya udanganyifu, kuna roho ya upotofu, kuna roho za ajabu ajabu katika mazingira ya dunia hii ambayo tunaona kwa macho mtu akadanganyika, mtu anasikia kwa masikio akadanganyika, mtu anaambiwa au wakati mwingine hata shetani anageuza neno la Mungu akadanganyika mtu. Lakini yeye anakuambia hivi, ukiinua macho yako na kumtazama yeye na kumtegemea yeye, atakulinda nafsi yako katika hayo yote niliyokuambia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuhakikisha tunamwangalia Bwana katika kila jambo. Kila jambo muangalie Bwana. Sasa wakati natafakari namna ya kumwangalia Bwana, Rejoice anakuja ananiambia jikusanyie nguvu. Jikusanyie nguvu, omba, omba, toa, toa. Acha ubaili, toa. Hudhuria ibada ili usikie neno, kwa sababu utakaposikia hilo neno litakujenga. Maana chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Sasa yani hudhuria ibada zote ili usikie, upate kuelewa, upate kumwamini Mungu kwa viwango vingine. Proshakatakarabus. Upate kumwamini Mungu kwa viwango vingine, lazima usikie.
Na unaweza ukasikia usielewe chochote kwa sababu hauombi. Jamani, barikiwe. Na unaweza ukaomba usipate chochote kwa sababu hautoi. Unaweza ukatoa usipate chochote kwa sababu hauombi. Yaani hivi vitu vinaenda kwa pamoja. Yaani is a thing which goes perpendicularly. Lazima viende vyote kwa pamoja. Yaani vinatembea hivi. Ni kama kiganja hiki cha mkono na vidole vyake vitano. Ukikitoa kimoja, yani katika utendaji wako wa kila siku utapata shida sana. Kimoja tu kikitoka. Haleluya. Kwa hiyo swala la kusema mimi nitakuwa muombaji alafu wewe baili, bado hapo utapata shida sana. Ukisema mimi nitaomba, nitatoa sana lakini sio muombaji, na hapo unapigwa chenga. Ukisema mimi nitatoa lakini hautaki kusoma neno, utapigwa chenga. Ukisema nitasoma neno lakini hutaki kutenda mema, lazima tu utaona umepwaya. Utaona tu umepwaya. Lazima hivyo vitu vyote viende kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the Lord. Lazima vyote viende kwa pamoja. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Yaani ninakuombea sana kwa jina la Yesu. Ili uyainue macho yako. Yaani siku zote muangalie nani? Muangalie Bwana. Umwangalie Bwana siku zote. Na ukimwangalia Bwana siku zote katika maeneo hayo ambayo tumeangalia, ndipo hapo unapoanza kuona Mungu akijidhihirisha kwa namna tofauti tofauti. Haleluya. Haleluya. Tunasoma habari za Habili. Nafikiri mnakumbuka. Kusoma Mwanzo 4:6 mpaka 8, anasema hivi: Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali. Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa ushinde. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu na akujalie neema, dhambi inayokuotea na uishinde kwa jina la Yesu. Bwana na akujalie neema ushinde kila aina ya udanganyifu unaokufuatilia katika jina la Yesu. Kaini akamwonea wivu ndugu yake. Kaini akamuonea, akawa na chuki na ndugu yake kwa sababu amefanya vizuri. This is a spirit. Hii ni roho ambayo ipo hata leo ndani ya makanisa. Na Mungu akujalie neema kuishinda hiyo roho ya chuki na wivu, kwa sababu usipoishinda hiyo roho ya chuki na wivu, yani ile roho ya Kaini ndio inatenda kazi ndani yako. Ile ile roho ya Kaini bado roho hazifi. Huwa inamtoka huyu inaenda kwa huyu, inamtoka huyu inaenda kwa huyu. Kwa hiyo roho ya chuki, roho ya wivu ni roho ya Kaini. Haleluya. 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 Roho ya Kaini. Lakini ndugu yake Habili alifanyaje? Alitenda mema. Alitenda mema. Baada ya kutenda mema ikawaje? Akapata kibali. Na Mungu anamhakikishia ndugu yake, unamchukia ndugu yako kwa sababu kapata kibali, ni kwa sababu alitenda mema. Tenda mema na wewe. Tuko pamoja? So unatakiwa uhakikishe ukihisi moyoni mwako, nafsini mwako, yani kama kamoyo kanataka kukunjika kwa sababu umemuona mwenzako amefanikiwa, ndugu yangu, hiyo ni roho ya Kaini inakutafuta. Hiyo ni roho ya Kaini. Yani furahia sana ndugu yako akifanya vizuri akafanikiwa, kwa sababu Mungu hawezi akampa mtu kufanikiwa. Mungu hawezi akampa mtu kibali kama amefanya vibaya. Mungu anampa mtu kibali aliyefanya vizuri. Kwa hiyo ukitamani kila alichokifanya alichokipata ndugu yako, fanya kama alivyofanya yeye. Kama alifanya mema, fanya wewe mema hivyo hivyo, ili upate kibali kama yeye. Kama ndugu yako alifanikiwa kwa sababu anachapa kazi na anafanya kazi kwa uaminifu, fanya kwa uaminifu na chapa kazi kama yeye. Lakini ukimuonea wivu unajimaliza mwanangu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Hiyo roho ya Kaini ni ya kuikataa sana kwa jina la Yesu. Ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya Abili ndio ikae ndani yako, katende mema upate kibali katika jina la Yesu. Mungu akujalie neema ya kutenda mema upate kibali katika jina la Yesu. Roho ya Kaini ikae chini. Yaani ukihisi tu unapata dalili fulani ya kuumia kwa sababu mwenzako yuko hivi, yuko hivi, sijui watoto wake wazuri, sijui watoto wake wana akili, sijui ana hiki, sijui ana kile, mimi sina. Ndugu yangu, tafuta kujua kanuni na masharti gani uliyoyakosea mpaka haujawa kama yeye. Utakapogundua kanuni na masharti ambayo wewe umeyakosea, fanya kwa uaminifu. Tena nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nisamehe kwa sababu sikufuata kanuni na masharti mpaka leo moyo wangu unaniuma kwa sababu ya mafanikio ya ndugu zangu. Naomba unisamehe, namba moja. Namba mbili, naomba unipe nguvu ya kufanya vizuri kama ndugu yangu ili na mimi nipate kibali kwako. Haleluya. Haleluya. Hakuna namna, ni kufuata kanuni na masharti. Yesu Mungu anamwambia Kaini, kwani ukitenda mema aliyoyatenda ndugu yako, mimi sio Mungu ninayependelea hata siku moja. Mimi yani hivi mtu anafanya, na kwa sababu hivi vitu viko kwenye kanuni na ziko kwenye mfumo, yani akishafanya lazima tu matokeo yawepo, hata kama mimi sipo, lakini amepita kwenye mfumo, amepita kwenye njia sahihi, ataenda kukutana na kila anachokitafuta, kwa sababu kila anachokitafuta kiko kwenye njia anayoipitia. Haleluya. Haleluya. Nilipata mgeni mmoja leo nyumbani kwangu, mwanangu mmoja hivi, akaniambia, sasa baba, hebu nipe siri. Kwanza hakuniambia nimpe siri. Yeye aliniambia hivi, baba, utakuwa na pamphlet za masomo, utakuwa na pamphlet za masomo ya utoaji, uweze kunisaidia. Nikamwambia kwani? Nikamwambia mara nyingi sana kwenye makaratasi mimi sina, labda soft copy, labda kwenye iPad, kwenye kompyuta ninayo masomo mengi. Nikufanyie skani alafu nikutumie kwenye WhatsApp. Lakini nikamuuliza, kwani wewe nini hasa kusudi lako? Nini unataka kwenye hayo makaratasi niliyoandika huko, hayo masomo? Nini unachokitafuta huko? Akasema mimi nataka nijue wewe ufanyafanyaje mpaka naona, yani naona kama mambo yako yamekaa vizuri. Nikacheka kidogo. Nikamwambia mwanangu, hivi vyote tulivyoandika kwenye makaratasi tumevitoa kwenye Biblia. Unanielewa? Na hata kama vimefafanuliwa kiasi gani, wewe kama moyo wako haujauweka tayari kumeza hicho ambacho wewe unakiona, hauwezi. Wewe utakuta pale mimi nakupa kanuni za kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa kama baba yako, kanuni za kufanikiwa nakwambia wape wapi vitu. Uko tayari wewe kutoa tu hata kama una, uko tayari? Haya, Biblia inakwambia uwe mwaminifu kabisa katika kumtolea Mungu zaka, zaka kamili, ili madirisha ya mbinguni yanayomwagaga hizi baraka unazozitamani yateme. Na yakishatema ni kwamba ukiweka tu mkononi hiyo, hata kama ni kidogo umekipata mkononi, hakitasambaratishwa kwa sababu yote ile, kitalindwa na kitazidishwa. Uko tayari kufanya hivyo? Nikamweleza na mengine na mengine mengine. Tenda mema, fanya vitu ambavyo ndo kanuni. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Ili uweze kuwa na maisha yenye heri duniani. Nikamwambia hivi, hayo nayo ni yale moja kwa moja, yani ni kanuni zile za moja kwa moja. Lakini ili uweze kuwa na heri hapa duniani, unajua heri maana yake ni nini? Si mnajua? Yani kuwa na heri. Yani mtu akikwambia una heri au umebarikiwa, kama nani alivyomwambia Elizabeth, alivyomwambia Mariamu kwamba alipoona Mtoto Yesu akarukaruka na wakwake akarukaruka, akasema umebarikiwa kuliko wanawake wote. Yaani ni saa kana mtu anakuambia una heri. Yaani mtu anayetembea na heri ni kwamba chochote anachokifanya huwa kinafanikiwa. Chochote anachokifanya huwa kinafanyaje? Wengine wanafanya, wanatumia nguvu nyingi sana, lakini yeye anayeishi kwa heri anafanya kwa nguvu kidogo sana. Alafu yule anayeishi kwa heri amefanya kwa nguvu ndogo, anafanikiwa sana. Yule aliyefanya kwa nguvu nyingi anafanikiwa kidogo, kwa sababu haishi kwa heri. Nikamwambia sasa, hii ni kanuni nyingine. Si unajua inapatikana wapi? Kwamba ili uweze kuishi, yani ili uweze kuwa na heri na kuishi miaka mingi duniani, kanuni yake unaijua. Nikamwambia waheshimu baba yako na mama yako. Hiyo Biblia inasema upate kuwa na heri duniani na kuishi miaka mingi. Hiyo haipingiki. Kwa hiyo wewe anza kujiuliza kama waheshimu wazazi wako wa kiroho na wa kimwili, tengeneza hapo. Unaweza ukafanya kazi ngumu sana, lakini matokeo yakawaje? Yakawa kidogo sana. Halafu kaanza kuwaonea, ile roho ya Kaini kaanza kuinuka kwako. Ukajiuliza, mbona mimi nafanya sana kuliko yeye, lakini yeye anafanikiwa kuliko mimi. Kanuni na masharti hajazingatia, huyu amezingatia. Sasa mnafananaje? Ndo kanuni na masharti. Mungu anamwambia ukitenda mema utaacha kupata kibali kama ndugu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yako anaheshimu wazazi wa kiroho na kimwili, wewe hauwaheshimu pengine. Alafu unaona kabisa kwamba yani mambo kwako unayasukuma kama gari le, yani kama pikipiki yenye pancha tairi za mbele na nyuma, kama basikeli zote hazina, unasukuma kwa nguvu. Lakini mwenzako anakuja anakupita tu kwa sababu upepo umejaa kwenye tairi zake. Jina la Bwana libarikiwe. Kanuni na masharti usipoyazingatia utafanya kwa nguvu sana, alafu utapata kidogo sana. Kwa jina la Yesu, Bwana na akupe ufahamu. Bwana akupe ufahamu wa kujua haya katika jina la Yesu. Yaani nakuombea na kukutabiria kwamba yani mwaka huu mpaka ifike Desemba, wewe utakuwa msaada kwenye familia yako, utakuwa msaada kwenye jamii yako, utakuwa msaada kwa ndugu zako. Jina la Bwana libarikiwe. Kama yani utageuza mabaya kuwa mema katika jina la Yesu. Kina Esther walifanyaje? Esther alisimama kwenye zamu yake kwa kuwapenda ndugu zake, kwa kuwapenda kabila lake, kwa kuwapenda, akajitoa muhanga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akajitoa muhanga, akaingia kinyume na utaratibu kwa mfalme. Matokeo yake akaleta ukombozi. Sema ukombozi. Akaleta ukombozi kwake yeye mwenyewe na kwa familia na kwa ndugu na kwa jamaa na kwa taifa la Wayahudi. Wayahudi wote waliokuwepo katika ile nchi ya mfalme Ahasuero wote wakasalimika. Kwa jina la Yesu ninakuombea wewe ukafanyike msaada kwenye familia yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ukageuze mabaya yaliyoko kwenye ukoo wako yakawa ni mambo mazuri kwenye ukoo wako katika jina la Yesu. Mimi najua kwamba Mungu atafanya kama umetamani kufanyika kuwa kama Esther, ili wakomboe ndugu zako, wakomboe familia yako, wakomboe nchi yako, wakomboe. Yaani hivi wewe hapo ulipo ni wajibu wako kabisa kuhakikisha mabaya yote ambayo yanaweza kutokea katika nchi yako wewe unageuza, wewe una kibali. Tafuta kibali cha uhalali, kibali cha uhalali, ili Mungu atakapomwambia mimi nasimamisha mabaya yote katika nchi yangu, yasimame. Lakini sio kwamba yanasimamaga tu kwa mtu ambaye bado hujapata kibali kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jitahidi kutafuta kibali wapi? Kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Uwe kama Esther wa leo, uwe kama Esther wa leo. Ulete mageuzi.
Mambo kwa ajili ya kuleta yani mabadiliko makubwa kwako wewe mwenyewe, kwa familia yako, kwa ndoa yako, kwa watoto wako, katika jina la Yesu. Inawezekana. Inawezekana. Amen. Yaani ukimwangalia huyu nani Kaini, mambo aliyoyafanya ni kama alichochea, yani ni kama alikuwa na roho. Kaini alikuwa na roho kama ya Hamani. Tunakumbuka Hamani ambaye ndo alikuwa amepanga, alikuwa amefanya, Waswahili wanasema mchongo wa kuhakikisha Wayahudi wote hawaishi, kuhakikisha walokole wote wanapigwa chini. Walifanya mchongo, si ndio? Hamani akafanya mchongo kwa sababu ya nini? Ya roho ya Kaini. Roho ya Kaini ilikuwa inakaa ndani ya Hamani. Roho ya Kaini ni roho ipi hiyo? Chuki, wivu. Jina la Bwana libarikiwe. Hamani akataka yani Wayahudi wote wauawe. Haleluya. Kwa sababu ya roho ya chuki mbaya, mwanangu, mbaya. Yaani ukiona unaumia rohoni mwako kwa sababu ya mtu, iwe ndugu yako, iwe nani, hata mtu ambaye sio, yani sio mpendwa, sio nani, lakini ukiona unaumia kwa sababu ya kufanikiwa kwake, pambana na hiyo roho haraka. Haleluya, haleluya. Itakutafuna. Ukimchukia mtu yoyote aliyefanikiwa, maana yake unamchukia Mungu aliyemfanikisha. Si unalijua hilo? Hakuna afanikiwa kama alifanikishwa na shetani. Kama alifanikishwa na shetani, maana yake hata Mungu mwenyewe aliruhusu kwa kipindi hicho afanikishwe na shetani, alafu baadaye atakuja kukijua mwenyewe. Yaani atakuja kukiona cha moto baadaye. Lakini Mungu akisema no, hata aende kwa waganga, hata auwe, hata afanyeje, atoe makafara kiasi gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Bwana atakugeuzia mabaya hayo yakaja kwako. Amen. Mimi nilikuwa najiuliza, kwa mfano hii familia watu wameenda kuzika, alafu wanarudi kwenye msiba, familia yote wamepata ajali, wamekufa. Yaani kuanzia baba na watoto watatu. Ulimwacha mama nyumbani ndio amebaki. Unajiuliza, hivi Mungu kweli kweli Mungu hivi vitu ina maana hukuviona? Sasa wewe mwenyewe unajijibu unasema, mbona jicho la Bwana linaona kila mahali? Sasa nikajiuliza, Mungu, kwa nini umeruhusu maumivu haya makubwa namna hii? Sio tu kwa ile familia, hata mimi mwenyewe nilivyokuwa naangalia hivi nilikuwa naumia. Nilikuwa naumia. Kwa nini? Sasa ukitulia ndio Mungu anaanza kukuchambulia moja baada ya jingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hapo iko sababu kubwa tu ambayo Mungu mwenyewe wala si, yaani kama lilitumwa jini, kama lilitumwa pepo, kama lilifanyaje, alafu likafanikiwa, maana yake Mungu amefanyaje? Ameruhusu. Mkono wake haupo, mkono wa Mungu haupo. Sasa ndo unaanza kujiuliza, inawezekana umeishi maisha hayo ya ufisadi ufisadi tu, mpaka unanunua ya magari, mpaka anaishi maisha hayo, wanaamua kwenda kwenye msiba na watoto yaani hivi. Yani sasa Mungu anamwambia, iko siku tu anakuja anakufagia, anafuta historia yako pamoja na watu. Yani bora hata ingefaa baba akaacha mtoto, ningesema historia imebaki. Kafuta yeye na watoto wote, kamwacha mama. Kwa hiyo mama atatengeneza kizazi kingine. Yani hatari. Na ukijaribu kuangalia utakuta tu sababu utaiona tu. Ndio maana nakwambia epuka sana, epuka sana chuki, epuka sana wivu. Kwa sababu wivu au chuki unaweza kukufanya wewe ukajikuta unaenda nje kabisa ya mapenzi ya Mungu.
Watu wengi walioenda mpaka wanawatoa makafara wazazi wao, ndugu zao, watoto wao, ni baada ya kuwa na chuki, yani kumuonea wivu mtu mpaka akatamani kwamba afanane kama yeye. Sasa watu wanamdanganya, wanamwambia wenzako huyu alinyonga mamake, alinyonga babake. Sasa wewe kama unamtaka kufanana na huyu, katoe kafara mtoto wako, katoe sio hivyo. Na anakubali kweli. Kwa hiyo chuki na wivu huo unazalisha ubaya mkubwa sana sana, kama ambavyo jinsi Abili akauawa kwa sababu ya chuki ya ndugu yake na wivu wa ndugu yake. Ya Bwana alibarikiwe. Sasa huwezi kuyafanya hayo ukafikiri wewe utakuwa salama. Haiwezekani ukawa salama. Unaitoa roho ya mtu ambaye hajakusudiwa na Mungu, alafu unafikiri wewe utakuwa salama. Sasa bora hata huyo ametoka ameenda kwa amani. Sasa wewe mpaka uje, mpaka Mungu aje aruhusu hiyo roho yako itoke, itakuja kutoka kwa aibu kubwa. Kama hivi unasagwa, unakuwa kama nyama za buchani. Ni aibu. Yaani kufa tutakufa, lakini usife kwa aibu hivyo. Unasagwa sagwa, unachanganywa nyama na watoto, unachanganywa. Yaani jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa jina la Yesu, hilo lisimkute mtu yoyote wa mji wa makimbilio, wala mtu yoyote anayesikia sauti hii. Popote alipo abadilike, aingie kwenye mfumo, amuogope Mungu wa mbinguni ili aweze kuepukana na haya mambo. Tenda mema, uwe salama katika jina la Yesu. Haleluya. Mambo ya Nyakati wa kwanza 4:9 mpaka 10. Nasoma hapo. Anasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Sikiliza vizuri. Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Yabesi alikuwa na kibali na heshima kuliko ndugu zake, lakini Yabesi alizaliwa kwa huzuni. Manake katika mazingira ya kuzaliwa kwake ilimtia huzuni mkubwa sana mama yake, akaamua kumpa hilo jina Yabesi. Pamoja na kwamba ana nini? Ana heshima kuliko ndugu zake, lakini alipewa jina Yabesi, na tafsiri yake ni kwamba kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Pointi yangu ni hii, naomba unisikilize vizuri. Pointi yangu ni hii: wewe kabla hujaumbwa, tangu ukiwa tumboni mwa mama yako ulishatakaswa na ulitengwa kwa kazi maalum ya heshima tu hapa wapi? Duniani. Haleluya. Lakini inawezekana wakati unazaliwa baba yako na mama yako wakakubaliana kukupa jina fulani ambalo jina hilo lina sababu ya kukupa, ambayo sababu hiyo sio nzuri. Inawezekana ulizaliwa kipindi cha njaa, inawezekana ulizaliwa kipindi cha vita, inawezekana ukazaliwa kipindi sijui cha ugomvi, inawezekana ulizaliwa sijui kipindi gani, alafu akakupa jina lenye tafsiri hiyo, kama jinsi ambavyo huyu mama akampa mtoto wake jina la Yabesi akimaanisha kwamba alizaliwa wakati wa huzuni, lakini ni mtu ambaye ana heshima kuliko ndugu zake. Sasa hilo jina kwa namna moja au nyingine litakuja mtesa. Amen. Amen. Naomba nisikie vizuri. Kwa jina la Yesu, kama ulipewa jina lolote likiwa na maana mbaya, leo nafuta hiyo maana mbaya katika jina la Yesu. Usije kukuta mambo yanakuwa magumu, unasukuma, unasukuma maisha hayaendi, kumbe jina ulilopewa, yani hilo jina ndio lenye mipaka ya wewe kuvuka sehemu. Haleluya. Wakati mwingine unakuta huyu mtoto kafanana na babu yake. Babu yake alikuwa mchoyo, babu yake alikuwa baili. Alafu amekupa jina la yule babu eti kwa sababu mlifanana naye. Kwa jina la Yesu hakuna cha kufanana wala nini, lazima wewe uwe na roho ya kimungu. Haratakashokotokopa. Lazima uwe na roho ya kimungu leo. Tunakwenda kulifuta jina hilo katika ulimwengu wa roho. Libaki jina, kama ni jina libaki jina lisilo na sababu yoyote.
Haleluya. Haleluya. Mstari wa 10 huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Sikiliza, huyu Yabesi alijua kabisa kwamba hivi kuna mambo hayaendi kwa sababu ya hilo jina la huzuni yake alilopewa. Sasa Mungu anasema lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. Kubarikiwa, amebarikiwa, ana heshima kuliko ndugu zake wote, si unanielewa? Lakini bado anaona mambo hayaendi. Akamwambia Mungu, laiti sasa ungenibarikia kweli kweli, kwa sababu hili jina linanipa shida. Anasema yani kweli kweli, na kunizidishia kozi yangu, na mkono wako ungelikuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Yani maana yake hapa inaonekana hilo jina au huzuni aliopata mama yake wakati anataka kumzaa ulikuwa na aina fulani ya huzuni uliotokana na uovu fulani uliokuwa unafanyika katika ukoo, katika familia, katika nyumba yake. Ulimpa huzuni sana kwa kipindi hicho, na akamzaa katika hali hiyo ya huzuni, na akampa jina hilo. Sasa ile roho ya huzuni iliendelea kumkamata yule mtoto. Yeye akagundua kwamba hapa wakunitoa hapa ni nani? Wakunitoa hapa ni nani? Ni Mungu ndo anitoa hapa katika uovu, ili usiwe wa huzuni yangu. Yaani naye asikae katika hali ya huzuni. Amen. Amen. Kuna mtu ananielewa hapa? Ili usiwe na huzuni kwa sababu ya jina ulilopewa, ili usiwe na umaskini kwa sababu ya jina ulilopewa, ili usiwe na maradhi fulani kwa sababu ya jina ulilopewa, ili usiwe na hiki kwa sababu ya jina ulilopewa. Nataka nikwambie, lazima uende mbele za Mungu. Naye Mungu akasema, baada ya kumwomba Mungu sasa, Biblia inasema naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Maana yake Mungu aligundua ni kweli, huyu mwanangu nimemleta duniani kwa kazi hii, lakini hii kazi anakwama kwa sababu ya jina walilompa. Sasa kwa maombi haya aliyoomba kama mtoto wa Mungu, Mungu akampa yale afanyaje aliyoyaomba. Naomba usimame juu tena kwa hasira sana, yani tena usimame, hebu simama juu, hebu simama juu, tuimbe beti mbili za nani, tenzi namba 15 ile tulioimba saa zile, tuimbe beti mbili. Alafu sikiliza nikwambie, yani tunakwenda kukataa, kwa sababu inawezekana wewe hujui hilo jina ulipewa kwa sababu zipi. Inawezekana wazazi walikuwa na maana nyingine tofauti na unayoijua wewe. Inawezekana hilo jina hata kama ulipewa kwa nia njema, kuna watu wameliimbilizia mabaya, kuna watu wamelifunga. Leo unakwenda kumwambia Mungu kwamba Mungu, ninaomba ulifungue jina hili lisiwe kwangu kongwa ya mafanikio yangu, lisiwe kwangu kongwa ya mafanikio yangu, katika jina la Yesu. Mungu na atakwenda kufanya kwa ajili ya utukufu wake. Sema amina.
Amen.
Twende, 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 twende.
Cha kutumaini sina.
Tulitumia hiyo nani wakati ule? Wakati tulipoimba tulitumia hiyo nani chorus.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha,
Kumbuka huo wimbo ni aina fulani ya toba.
dhambi zangu
Huu wimbo ni aina fulani ya toba. Nenda ukimaanisha kabisa kwamba unaomba toba.
Kwake Yesu.
Utakapoingia kwenye kuomba upate kibali.
Mama
Ndiye mwamba ni salama.
Macho yako mtazame Bwana. Inua macho yako mtazame Bwana. Mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana niko hapa. Mimi mtoto wako, umenunua kwa damu yako ya thamani. Naomba kibali machoni pako. Naomba kibali e Mungu, unirehemu katika kila jambo. Uniachilie Bwana mahali ambapo nimekamatiwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aina ya manuizo mabaya yaliyofanywa kwa ajili yangu, e Mungu, naomba watoto wa mji wa makimbilio wakawekwe huru leo, wakafunguliwe leo. Jina lote lililo baya katikati ya maisha yao, lililonuiziwa vibaya, Baba, futa kwa damu yako ya thamani. Futa, futa Bwana, futa Bwana, futa Jehova, futa Elishadai, futa mwamba wa miamba, wakapate kibali watoto wako, wakapate kibali watoto wako, wakapate kibali. Mungu, wape nguvu na neema ya kutenda mema, nguvu na neema ya kutenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana, omba kwa jina la Yesu, omba, omba rehema, omba, omba. Safisha jina lako kwa damu ya Yesu, safisha jina lako kwa damu ya Yesu. Haijalishi unajua maana yake, haijalishi hujui, safisha kwa damu ya Yesu Kristo. Shatakatokupatakateketa risekera masaka yatokopasakate risekeria masakata. Ondoa kila laana, ondoa kila laana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akupiganie uingiapo, Bwana akupiganie utokako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shokotokuparabasakataka. Bwana ilinde nafsi yako na mabaya yote. Bwana ilinde nafsi yako na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shokotakaраmasakatekeremosokonturaba. Yesu, haleluya. Shakarabosa ripasukutakayata ramosata rakasekete ribosianta karika ya masakatoko paramasika. Inua macho yako, inua macho yako, mtazame Bwana. Fadhili za Bwana zikufunike, fadhili za Bwana ziwe pamoja na wewe. Tosakatakarabosokoto. Akufanye kuwa Esta wa leo, akufanye kuwa Esta wa leo, akufanye kuwa Habili wa leo kwa jina la Yesu. Risukotokupatakaramasokota rakatokosakataka. Bwana akufanye kuwa Habili wa leo, katende mema, ukatende mema, kwa mheshimu Mungu, kwa mheshimu Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Ufanye ukijua unafanya kwa Mungu mtakatifu, ukiwa unajua unafanya kwa Mungu mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu ambaye macho yake huona, macho yake huona, macho yake huona kila jambo, macho yake huona makusudi ulio nayo nafsini mwako. Ukafanye mbele za Bwana kwa kuogopa na kutetemeka. Sokotoko parashekatakaramasakata intoshora matiantata rikeshekatoko parakachikite rikaya masakata karabosokota karamosokota ripese yantatita ramasantatita rikeshoromo sokopa. Katika jina la Yesu. Baba, ondoa roho ya chuki, ondoa roho ya wivu katikati yetu, ondoa chuki, ondoa wivu Bwana katikati yetu, katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, raposokotakapate riseketa karamasakatukuputu. Baba Mungu mtakatifu, Yehova Nisi, ukiondoa roho ya chuki, ukiondoa roho ya wivu Bwana, takuwa na roho ya upendo Baba mtakatifu, nasi tutapata kibali kwako Mungu wangu, Baba yangu, kama wengine ambao Mungu uliwapa kibali kama Yabesi, ukampa heshima kuliko ndugu zake. Baba, ukawape watoto wa mji wa makimbilio heshima kuliko ndugu zao wengine wote kwa jina la Yesu. Na yeyote atakayekuwa anaangalia channel hii, ukampe heshima kuliko ndugu zake wote. Yeyote anayeamini Bwana majeshi maombi haya, ukampe heshima kuliko ndugu zake wote. Taoshakatakapotokuparashakatekete Riseria matakantria masika Yesu, haleluya. Ramatakato risekatakarabasakayo rasheketikataka. Omba, omba mama, omba mama. Unakaa chini, una uchungu, una uchungu na maisha yako, una uchungu na afya yako, una uchungu na watoto wako, una uchungu na biashara yako. Ndio maana unakaa, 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 ujisikii toshokupataka. Una msukumo wa kupambana na adui anayekutesa. Toshaka, unafanya mambo hayaendi, lakini hujui ya kwamba shetani amesimama mbele yako. Shetani sio kumbembeleza. Omba kwa kushindo, omba kwa kumaanisha, omba kwa hasira, kwa jina la Yesu.
Toshakatakaramasakatu rikarashakatakapo. Kataa, kataa kila maana mbaya ya jina lako, kataa kila maana mbaya ya jina lako katika jina la Yesu Kristo. Kama wazazi walikuita jina hilo kwa sababu mbaya, kwa sababu ya tabia ya babu zako, tabia ya bibi yako, Baba Mungu mwenye nguvu, futa, futa kwa jina la Yesu makusudi mabaya ya majina ya watoto wako wa mji wa makimbilio, na yoyote anayesikia sauti kwa jina la Yesu. Futa Bwana, futa Bwana laana iliyoko katika jina lake. Futa Bwana umaskini ulioko katika jina lake. Futa Bwana majeshi, kila makusudi mabaya. Toshoko toko pataraka yakatekete rimasianta karabo rikasharaba karabo kureka katike shekiri matike ya masakantarabo soko papa kayanda na koyaba sakatiribu sikiantara kanto kashakatiki posokura masikantara. Bwana akujalie neema, Bwana akuondolee huzuni, Bwana akuondolee huzuni, Bwana ajenge tabia iliyo njema ndani yako, tabia iliyo njema, tabia iliyo njema, tabia itakayopata kibali mbele za Mungu, ili Mungu akuhesabie haki, ili Mungu akupe heshima, ili Mungu akupe kibali. Yesu, ukawe Abili wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ukawe Abili wa leo katika kanisa, ukawe Abili wa leo katika familia, ukawe Abili wa leo katika jamii, katika jina la Yesu. Poshakatakarebosokotokupatarebosokoto rakashekaribatakayamasika rekaposoko. Kataa roho ya ubaili, kataa roho ya uchoyo, kataa roho ya uchoyo, kataa roho ya wivu kwa jina la Yesu, kataa. Intashokotakaporokotakapotekete rishikirimayanta shakatoko paraka. Yesu, hallelujah, ramasakatikite. Holy Spirit, come upon us, O Lord. Release your power, release your power of healing now, spiritual and fleshly, in the name of Jesus. Tosheketika potoko parakashiantara. Restore, restore, restore the fresh name in the name of Jesus. Baba, rejesha jina lililo sahihi kwa ajili ya mtoto wako huyu. Rejesha, mpe jina lililo sahihi ambalo Mungu halina kikwazo, halina laana, halina mikosi, halifuatiliwi na mizimu, halifuatiliwi na wachawi. Baba yangu, takasa jina lake, takasa jina lake baba huyu, takasa jina lake mama huyu, takasa jina lake binti huyu, takasa jina lake Yehova, takasa jina lake Mungu mwenye nguvu. Shokotakapo sokotakaраmasakata ombako shekaramosika speaking tano rabosata rikeshekata kapo sokotokupa risheka mantaya karike moso tokupatakaye katika jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, nakusi baba yangu wa mbinguni, watoto hawa uraseketika potoko parakatika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Sikiliza, ninaamuru kwa jina la Yesu, kama jina lako limebeba laana fulani ya kiukoo, natangaza leo ni mwisho katika jina la Yesu. Natangaza leo mwisho katika jina la Yesu. Kama ni jina limebeba mikosi na laana, natangaza leo mwisho kwa jina la Yesu. Kama ni jina ambalo halina kibali katika ulimwengu wa roho, natangaza kuanzia leo liwe na kibali katika jina la Yesu. Liwe na kibali mbele za Bwana na mbele za wanadamu katika jina la Yesu. Mungu akupiganie uingiapo, utokapo, jina lako likainuliwe, likaheshimiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho zote zinazoinuka kinyume na wewe zikageuzwe leo zikawe baraka. Kama walikusudia mabaya yakawe baraka, kama walikusudia mauti ikawe uzima, na wao mauti ikarudi kwao, mabaya yakarudi kwao, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea hilo kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asikie kilio chako, Bwana asikie maombi yako, Bwana akufuatilie uingiapo na utokapo, akikulinda, akikutunza, akikuongoza, akikupa macho ya kuona vilivyofichika katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Pe Yesu makofi mengi na vigelegele. Toshakatakarabatokotokopa.
Risheketakaраmasakatokotopa. Rimesentatita, rimosontatita. Haleluya Yesu. Shakaramosi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya jioni njema ya baraka. Sante kwa ajili ya kanisa lako Mungu. Sante kwa mtu yoyote aliyekuwa akifuatilia Bwana maombi haya na mafundisho haya. Mungu, ninaomba neema yako ikaambatane pamoja naye popote alipo. Mungu wangu, ukamfunike kwa damu yako ya thamani, ukamuinue tena, ukampe kibali machoni pako Mungu na machoni pa wanadamu, katika jina la Yesu Kristo. Futa kila laana inayowafuatilia kupitia majina yao katika jina la Yesu. Safisha majina yao kwa damu yako Kristo, katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, watoto wako wanaondoka mahali hapa kuelekea kwenye vituo vyao. Baba, kama uliposema hutaruhusu mguu wao usogezwe, tembea pamoja nao Bwana, shetani asisogeze miguu yao. Umesema Mungu utalinda na kuponya nafsi zao. Naomba ukaponye nafsi zao katika ajali, ponya nafsi zao katika mauti, ponya nafsi zao kwa uharibifu wowote, sawa sana neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbingu na nchi, naomba usiwapungukie wala kuacha, katika jina la Yesu. Kwa machache haya nimeomba, Roho Mtakatifu tenda mengi kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Mtu mmoja na apige kelele za ushindi aseme amen. Amen. Tosha pataka tuputukutakarashekata. Sante Yesu. Mungu akubariki. Nenda na amani ya Bwana.